Gredi ya tatu Kiswahili. Leo tunaangalia sarufi, na sarufi ambayo tunaangalia leo ni tarakimu, kuhesabu. Kuhesabu. Kwa hivyo nina matumaini kuwa katika mna kipindi cha hisabati au hesabu, ambapo huwa mna karabati hesabu mbalimbali, kuhesabu, kuzidisha, kugawanya vile vile. Kwa hivyo katika kipindi cha Kiswahili pia kuna kuhesabu, na katika kuhesabu unaweza hesabu vitu mbali mbali. Unaweza hesabu vijiko, vikombe, viti, madaftari, vitabu. Kwa hivyo kumbuka kuwa niliwaambia kuwa kuna tofauti kati ya kitabu na daftari. Tulisema kuwa daftari ni kile kitabu cha kuandikia, kile ambacho unafanyia mazoezi. Kwa hivyo hili ni daftari, na vile ambavyo tunasoma hiki ni kitabu. Kwa hivyo kuna vitu mbalimbali ambavyo unaweza kuhesabu. Nina hapa mfano, mnafahamu hiki ni nini? Hivi ni vitu gani? Hivi ni vijiko. Kwa hivyo hebu tuhesabu. Tuhesabu kwa pamoja: kimoja, viwili, vitatu, vinne, vitano, sita, saba, vinane, tisa, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Kwa hivyo nina vijiko, naandika na vijiko 18. Pia hapa nina nini? Nina sahani. Hebu tuhesabu hizi sahani ni ngapi? Tuweke kando hivi vijiko, tuhesabu ni ngapi? Moja, mbili. Kwa hivyo huwezi sema visahani viwili, ni sahani mbili, sahani tatu, sahani nne, sahani tano. Kwa hivyo tumehesabu tukapata kuwa tuna sahani tano. Hebu tuangalie vikombe. Na vikombe vingapi? Hebu tuhesabu pamoja. Sahani tuweke hivi hapa chini. Kuna kimoja, viwili, vitatu na vinne. Kwa hivyo nina vikombe. Huwezi sema, ni makosa kusema vikombe nne. Kwa hivyo hakikisha kuwa hiyo nomino inaenda sawia na ngeli. Ngeli ya kikombe tulisema ni kivi. Kwa hivyo tunasema vikombe vinne, si vikombe nne. Vikombe vinne. Haya, nina madaftari hapa. Tuhesabu. Mahani weke pale. Na madaftari, wacha tuhesabu. Moja, mbili, madaftari matatu, madaftari manne, madaftari matano, madaftari sita. Huwezi sema madaftari masita, kwa hivyo hicho ni Kiswahili shalabela. Madaftari saba, madaftari yote mangapi? Yote pamoja nina madaftari mangapi? Manane, si madaftari nane. Hiyo ni sarufi mbaya. Kwa hivyo nina madaftari manane. Madaftari manane. Haya, kile cha mwisho ambacho niko nacho hapa ni sasa vitabu. Vitabu, hebu tuhesabu vitabu vingapi? Kimoja, viwili, vitatu, vinne, vitano, sita, saba, vinane, tisa, vitabu 11.
Si vitabu 11, ni vitabu 11, vitabu 12. Hakikisha kuwa tunazingatia nini? Ngeli ya nomino. Kwa hivyo tunasema, samahani, tunasema vitabu 12. Vitabu 12. Kwa hivyo unapata kuwa unaweza hesabu kitu chochote kile. Ukiwa huko nyumbani pia angalia vile vitu ambavyo vinapatikana kwenye mazingira yako na uweze kusabua na uweze unataja nomino na unataja nini? Idadi. Lakini kumbuka kuwa tunazingatia nini? Ngeli ya hiyo nomino. Kwa hivyo tunasema, turudie yale ambayo tumejifunza, vijiko 14. Sema vijiko 14, sahani 5, vikombe 4, madaftari 8, vitabu 12. Kwenye hiki kitabu kuna baadhi ya michoro. Mfano wa kwanza, hii ni picha ya nini? Bendera yetu ya Kenya. Vizuri, hebu tuhesabu kwa pamoja. Hii ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Kumbuka tulisema hakuna neno kama 40. Kwa hivyo ni 40 au 40. Mkumbuke hivyo. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Kwa hivyo utaandika kuna bendera 50. Kwa hivyo utaendelea kwa kuhesabu hizo picha nyingine katika nambari ya pili. Kuna nambari ya pili tutahesabua. Nambari ya tatu uhesabu na uandike jina na idadi. Ule ukurasa mwingine kuna picha mbalimbali utahesabu pia na uweze kunakili nambari vile vile mpaka nambari ya 6. Tutafanya hilo zoezi na pia uweze baada ya kufanya hilo zoezi utahesabu pia vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana katika mazingira yako. Na katika kipindi kijacho tutaangalia jinsi ya kuandika tarakimu zaidi kwa maneno na kwa idadi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.